Tuzungumzie issue maisha mapya Wanene Entertainment sasa hivi. Umesaini baada ya kufanya mziki binafsi kwa muda mrefu sana.
Sana.
Hatua hii unaizungumziaje kwanza?
Ni hatua kubwa, ni hatua ya mafanikio. Lazima tujipongeze kwanza kwa sababu nimefanya mziki kwa muda mrefu nikiwa mwenyewe. So na unavyojua mziki wetu pia kila hatua inabidi upate connection mpya na zaidi ili kuweza kusogelea matunda na kuweza kuona kabisa kwamba kazi zako zinasogea kwa kiasi gani. Uweze ukafanya mwenyewe. Waswahili walikwambia umoja huwa ni nguvu. So lazima tuwe na team ambayo inaweza kuhakikisha mnashirikiana na mnasupport mziki wenu unasogea mbele. So ukiwa mwenyewe inakuwa ni kazi ngumu kidogo, kwa sababu wewe ndio utafute interview, sio ndio utoe hela, hela hiyo hiyo ya kodi, sio ufanye nini. Kwa hiyo unapokuwa na team na management kuna vitu vingine inakuwa ina recover. Kwa hiyo hata pia inakuwa ni rahisi pia hata kufanya vitu vyako vya maendeleo vingine, kwa sababu hela yako unaiona, sio hiyo hiyo ambayo inajigawagawa sehemu nyingi nyingi. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni dream ya watu wengi. Ukianza kuangalia pia hata Wanene ni lebo kubwa ambayo ina kila sababu ya mimi kujoin pale, kwa sababu imekuja na ina sekta ambazo asilimia kubwa huwa anafeli, hasa katika kuchelewesha labda kazi, ngoma kuwa na sound kali. So Wanene imejikamilisha katika hilo. So
Ni nani wa kwanza kumfuata mwenzake kwenye hii project?
mimi nilipigiwa simu na Dashi, nakumbuka nilikuwa kwenye show, nilikuwa Babati, akanipigia simu akaniambia Young Killer, nataka tuongee biashara, nikamwambia fresh. Kwa nilikuwa narudi kama Jumatatu yake, nilipofika pale ofisini akaniambia bwana, kuna hiki na hiki na hiki, vipi tunaweza tukafanya kazi? Nikaona tunaweza kufanya kazi, ndio ikawa hivyo. So wao ndio walini approach.
Kigezo chako cha kwanza kilikuwa ni nini? Kwa sababu umekaa muda mrefu hujakuwa saini nafuu.
Kigezo changu cha kwanza ni kuhakikisha kazi inasogea kwa wakati na mahitaji yangu binafsi, kwa sababu lazima uangalie pia unaenda kujiunga na watu, wewe unafeli nini sehemu gani. So niona kabisa asilimia sehemu, japokuwa sifeli kwa 100%, lakini ni uchelewaji tu wa kazi zangu kutokana na production, labda videos nini nini na kwa rate. So nimejiunga sehemu ambayo video zinapatikana, production, audio production ipo, mastering kali na connection tofauti tofauti ambazo tunaweza tukasapotiana na kuzipata. So kikubwa ambacho nilikiangalia kwanza kabisa ni kazi, yani kuhakikisha tunampata Young Killer yule wa tofauti, kwa sababu muda mrefu pia nimekuwa na skills nyingi kuhusiana na muziki, lakini nikiwa mwenyewe lazima niwe na team pia tuweze kushirikiana mawazo na vitu kama hivyo kuhakikisha tunasogea.
Ilizungumza sana kwamba kuna plan za kwenda WCB na tayari ushaona kuna njia njia. Ilikuwa kuna mazungumzo rasmi ya hiyo issue ama ilikuwaje?
Hakukuwa na mazungumzo rasmi, zilikuwa ni fununu tu ambazo zinatoka kwa watu kutokana na kazi. Mara nyingi watu wameniona nikiwa nafanya kazi